Na hoja hii, na nianze moja kwa moja kwa kuunga mkono hoja iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, tazungumzia sehemu mbili tu, sehemu ya 5 ya mswada ambayo tumeiondoa, serikali imeiondoa, na swala la ndugu yangu Mheshimiwa Mtolea kuhusu extended jurisdiction. Nasikitika kwamba wengi waliolizungumzia swala hili saizi hawamo ndani ya bunge, na lengo langu ilikuwa nitoe ufafanuzi na wenyewe wakiwepo ili wasikie maelezo haya. Mahakama ni muhimili. Mahakama ni muhimili kama ambavyo bunge ni muhimili, kama ambavyo executive ni muhimili. Ndio maana nchi nyingine za Ulaya kwa kujua mahakama ni muhimili, bajeti yake na mambo yake huwa hayapelekwi mahakamani, hayapelekwi bungeni.
Waheshimiwa wabunge, sasa nitakuwa nawataja majina ili wapiga kura wenu maana nawaona hapa kwenye kioo changu. Hatuwezi kutulia tukasikiliza kinachoendelea. Tuna shida gani wabunge wa Tanzania?
Kuwa
What is it? Tusikilizane. Ni aibu kubwa sana kwamba wewe unakaa unapiga piga mastori tu. Halafu kesho wewe huyo unasimama unauliza jambo ambalo limezungumzwa hapa bungeni. Inakuwa haifai. Naomba kila mmoja atulie, asikilize. Sasa nitaanza kabisa kuwa nataja majina na tusameheane kwa hilo. Na mnajua ukitajwa hapa itasikika mpaka kule kwa waliokuleta hapa. Mheshimiwa Waziri.
mahakama ni muhimili, bunge ni muhimili na executive ni muhimili. Na hawa wanasheria wameondoka. Nitaka niwakumbushe lecture ya first year, Constitutions and Legal System. The judiciary enjoys sovereignty. The parliament enjoys sovereignty. Na katika dhana nzima ya separation of powers, the parliament can only check the executive and not the judiciary. The parliament can only check the executive and not the judiciary. Ndio maana nimesikitika sana wanasheria ndani ya bunge kuanza kuzungumzia muhimili wa mahakama kwa lugha ya kejeli, dharau na kulibagaza mahakama. Mkitaka kujua ugumu wa kuwa jaji, someni Zaburi ya 15. Ndio maana kama kuna kazi nilimuomba Mungu aniepushe nayo ni kuwa mhukumu. Na ndio maana nchi za wenzetu bajeti ya mahakama, masuala ya mahakama hayaletwi ndani ya bunge, kama ambavyo mahakama haiwezi kujadili maamuzi ndani ya bunge. The decision of the speaker or chair in the parliament cannot be impeached or questioned in a court of law. And equally, the parliament cannot question the Chief Justice, cannot question the judiciary. Sasa bahati mbaya huu mwendo huu, hii lugha umeanzishwa na wanasheria na bahati mbaya hawapo. Nilitaka wawe muhimu. Na namsufiri sana, namshukuru sana Simbachawene kila siku kunikumbusha nisiwakumbushe marks zao darasani. Na namheshimu mdogo wangu Simbachawene, sitawakumbusha marks zao darasani. Ni lazima tujue. Sasa maadamu hii ni muhimili, muhimili wa mahakama hauwezi kuja hapa kuleta jambo, unaituma executive, kama ambavyo mambo ya bunge spika haji kuyaleta hapa, anaituma ofisi ya waziri mkuu. Kwa mswada huu basically ulikuwa ni mswada wa judiciary, na mwenye mamlaka ya mwisho ubaki au utoke ni Chief Justice, ambaye yeye peke yake ndio anayemwapisha head of state, na yeye peke yake rais akiwa impeached ndio anayetia sahihi ya kumuondoa baada ya impeachment. Si mtu wa kuja kubagazwa ndani ya ukumbi huu.
Na ndio maana siku Chief Justice alipoamua kuja hapa, ilibidi speaker aende akae naye kwenye gallery. Speaker huwa anakaa kwenye gallery? Hamkujiuliza why did the speaker escorted the Chief Justice here na kukaa naye kwenye gallery? Ni kwa sababu ni muhimili mwingine. Kwa hiyo swala hili lililetwa na muhimili, na muhimili wa mahakama baada ya mashauriano ya muda mrefu na kuona jambo hili halieleweki, jaji mkuu kwa mamlaka yake aliniarifu kwamba amekwisha fanya majadiliano na mashauriano huko kunakohusika, na kwa mamlaka yake anauondoa mswada huu, na sasa atatumia mamlaka yake alionayo kikatiba na kisheria kuzitangaza hizi mahakama chini ya Judicature and Application of Laws Act Section 4 na chini ya Section 10 ya the Magistrates Court Act. Na akifanya hivyo hapitii uchochoro, anatimiza mamlaka alionayo, na mamlaka hayo anayo Chief Justice, anayo Speaker, anayo Rais. Rais ana uwezo wa kutunga sheria peke yake, decrees, proclamation na instruments. Na ndio maana mwaka 64 Mwalimu kwa kutumia mamlaka yake ya kutunga sheria peke yake alitoa decree mbili baada ya muungano. Moja, kutangaza katiba ya muda ya muungano, na pili, kutangaza serikali ya muungano by decree. Mamlaka hayo rais anayo, au by instrument, mamlaka hayo rais anayo, au by proclamation, mamlaka hayo rais anayo. Na speaker, waraka wake, sekula yake inayohusu taratibu za kuendesha bunge ni sheria. Na hivyo hivyo jaji mkuu, waraka wake, sekula yake ya kuendesha mahakama ni sheria. Lakini pili, nitaka kusema kwamba dhana hii ya mahakama sio mpya. The Chief Justice, our current Chief Justice, is a person imbued with humility. Hakustahili kuleta jambo hili hapa kwa sababu tayari lilikwisha agizwa na waraka wa mahakama namba 2 wa mwaka 1977 na Jaji Mkuu Francis Nyalali, na naomba niwasomee, wa tarehe 14 Machi mwaka 1977 kupeleka mahakama ya wilaya na ya hakimu mkazi vijijini. Tasoma paragraph 3 tu. Ya kwanza anasema, ingawa kwa mujibu wa fungu la 9 la sheria ya mahakimu Magistrates Court Act 1963, mahakama ya wilaya inayo mamlaka ya kimahakama katika wilaya nzima ilipo, na kadhalika mahakama ya hakimu mkazi inayo mamlaka ya aina hiyo katika mkoa mzima iliyopo. Vikao vya mahakama hizo kwa desturi na mazoea hufanyika mahali pamoja tu, yaani kwenye makao makuu ya wilaya na mkoa, palipo na makao ya kudumu ya mahakama hizo. Matokeo yake ni kwamba kesi zote katika mahakama hizo husikilizwa siku zote kwenye makao hayo ya kudumu yaliyomo mijini, na wanavijiji kuzifuata haki zao huko mijini. Naruka na kwenda paragrafu ya 4. Kuna jambo lingine muhimu sana. Huu mtindo wa watu vijijini kuzifuata mahakama hizi mijini hugharimu fedha nyingi sana katika kuwafikisha na kuwalipa posho. Kwa mujibu wa sheria, mashahidi wanaotoka karibu na kikao cha mahakama hawagharimu kitu. Hivyo basi, ili kupunguza gharama kubwa za utekelezaji wa haki ya kuongeza hadhi ya mahakama na sheria kwa watu, ipo haja ya kubadilisha mtindo wa watu kuzifuata mahakama na kuweka mtindo wa mahakama kuzifuata watu. 1977. Ni somo ya mwisho kwa umuhimu wa maelezo ya leo. Kwa utekelezaji mwema wa agizo hili, kila msajili wa wilaya wa mahakama kuu pamoja na naibu msajili mkuu mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro atayarishe ratiba au mpango utakaowezesha motokaa za idara ya mahakama zilizopo wilayani na mikoani zitumike kuzipeleka mahakama kwa watu katika kila wilaya isipokuwa zile motokaa tu zilizotengenezwa kwa watumishi wengine maalum.
Nakala ya ratiba hizo zitawasilishwa kwa msajili wa Mahakama Kuu. Si jambo jipya. Waraka huu. Na kwa mantiki hii, kwa kweli, the Chief Justice was doing a courtesy to the parliament. He was not obliged, he was not compelled. And when a person comes with gesture of humility, don't abuse his sense of humility. I am indeed flabbergasted. I am indeed perturbed with this kind of behavior. We can't continue in this way. If we condone this type of behavior, we are not only demeaning the parliament, we are demeaning the entire legal fraternity. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa fedha zilizotumika kununua haya magari na yamenunuliwa na yanakuja na yatazinduliwa na yatatumika zilipitishwa na bunge hili hili. So many development budget. Kumbukeni vote 40, nendeni mkaangalie. Fedha hiyo ni pamoja na fedha iliyojenga Law School of Tanzania. Ndio fedha ambayo kila siku natangaza mahakama za kujenga hapa, mahakama za mwanzo zinazojengwa kwa mtindo wa nini inaitwa Moradi za wilaya, mahakama kuu, Law School of Tanzania pamoja na mobile courts. Fedha yote ni package hiyo. Sasa anayesema fedha hiyo haikupita katika bunge akasome vote 40. Na sio hela ya serikali, ni hela. Unajua humu ndani tuko mawaziri ambao unatakiwa ukiwa waziri wa wizara hizo uwe na hekima kubwa. Waziri wa Katiba na Sheria, waziri wa mambo ya ndani na wa ulinzi na kujenga taifa. Mimi nikishaomba hela hapa ni hela ya mahakama, wala siingilii. Siingilii. Nikishamuombea fedha Attorney General simuingilii matumizi ya fedha yake, kwa sababu tayari katiba inamlinda. Equally jeshi la wananchi, equally polisi. Kwa hiyo fedha hii fedha ya mahakama,
Muwe mnaelewa Kiswahili na msikilize vizuri.
unajua.
Kinachozungumzwa hakina mchanganyiko wowote. Ndio ile ambayo tunasema sijui wengine darasani ilikuwaje. Tuwe tunasikiliza vizuri kinachozungumzwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, fedha hiyo ni fedha ambayo tumeipa mahakama. Tukishaipa mahakama hatuingilii matumizi yake, wala mimi sihusiki na tenda za huko. Ni muhimili kama ambavyo bunge likishapewa fedha kupitia kwa waziri mkuu, waziri mkuu Mheshimiwa Spika haliingilii bunge wala matumizi yake. Kwa hiyo nataka nisisitize tena kwa wabunge, sehemu hii ya tano ilikuwa ni sehemu ya muhimili wa mahakama. Muhimili wa mahakama umeiondoa, na nisitake kuudanganya, mahakama hizi jaji mkuu ana mamlaka ya kuzianzisha, na kabla ya kwenda Australia kwenye mkutano wa majaji wakuu Afrika wa Commonwealth ameniambia anazianzisha kwa mamlaka yake, zitaanza kufanya kazi kwa mamlaka yake na zitakwenda sehemu mbalimbali kwa mamlaka yake, na hakuna anayelazimishwa kwenda kwenye hizo mahakama. Wanasheria mko huku, ni choice of forum. Tolea, it's choice of forum. Ukiamua kwenda kwenye hizo mahakama ujue mipaka yake ni nini. Hutaki, unataka wakili, nenda mahakama za kawaida. Kama kwa ndugu zangu wa Zanzibar, ukiona haki yako ya binadamu Zanzibar imevunjwa, ukifungua shauri la kudai haki yako ya binadamu chini ya katiba ya Zanzibar, mwisho ni mahakama kuu ya Zanzibar. Ndivyo katiba ya Zanzibar inavyosema. Ukitaka liende kwenye mahakama ya rufaa, fungua chini ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa it's choice of forum, hakuna anayelazimishwa. Sasa hatuwezi kuendelea kujadili jambo, Mheshimiwa Spika, ambalo na mimi nilishangaa limekujaje kwenye hotuba, kwa sababu tayari serikali imeliondoa. Lakini kwa sababu mkamia maji, watu walikuwa wamekamia maji, waliyakamia, sasa hawakunywa. Na kwa sababu hawakunywa maji waliokamia, ndio zogo hili. Lakini tujikumbushe wanasheria, mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Siku itakapofika ya Farao asiyemjua Yusufu, tukatoka humu, tutarudi mahakamani. Tutarudije huko? Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa maelezo mazuri sana. Ndio maana nikaambia rafiki zangu wanasema tumeingiliwa. Jamani, jamani, jamani. Hebu muwe na subira.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.